Na mtazamaji, tumerejea tena kwa kishindo kwa yule mtazamaji ambaye umeendelea kusalia nasi kututazama kupitia kipindi chako bora cha Amka Tumsifu Mungu kinachokujia kile ifikapo Jumapili kuanzia saa 12 kamili hadi saa 3 kamili asubuhi. Ni katika tabasamu nzuri kabisa la kuhakikisha mtazamaji unaendelea kubarikiwa kwa kupata matangazo yetu ya moja kwa moja kupitia kituo chako bora cha kurusha matangazo Star TV. Kwa sasa bila kupoteza wakati kabisa nimeweza kupata ugeni mwingine wa pekee kabisa, na hii ni bahati ya mtende, naweza kusema ni moja kati ya waimbaji ama kikundi kinachofanya vizuri sana hapa nchini Tanzania, na ni vijana tu ambao wamejitafuta kuhakikisha kazi ya Bwana wanaifanya ipasavyo bila kukata tamaa. Leo nitaenda kutazama safari ya maisha yao kuhusiana na kikundi chao hadi walipofika sasa kwa mafanikio ambayo umeweza kuyapata. Nina imani kabisa umejiandaa kikamilifu kabisa, hata pia kutuma ujumbe kupitia nambari za simu ambazo ni 0655770796. Namba hiyo itakufanya wewe kuwa kinara kabisa wa kwanza kutuma ujumbe ama swali lolote litakaloweza kukutatiza. Bila kupoteza wakati, natamani sasa niwajue wageni wangu hawa nilionao siku hii ya leo, na hata pia mtazamaji una shauku kubwa sana kuwafahamu. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana.
Amina.
Amina.
Mmependeza kwa kweli.
Asante, nimependeza pia.
Asante.
Inaonekana ni vijana smart na mnafanya kazi ya Bwana iliyo smart kweli kweli.
Ya Bwana.
Nimefurahi nyie kuwa hapa na kuweza kutupa kibali kingine kufika hapa tulivyowahitaji, lakini pia ni namna jinsi ambavyo mnaonesha mlivyo na moyo mzuri wa kuendelea kufanya kazi ya Bwana. Karibu sana bwana mkubwa, karibu sana dada pale.
Asante, furahi pia.
Amina.
Lakini pia kwa mtangazaji mimi najulikana kwa Andrea Musi Masanja lakini pia kuna wale ambao wanawatazama kwa sasa na wanatamani kufahamu hawa vijana walioketi nasi ni wakina nani?
Binafsi ninaitwa Frank Simon Wandiba.
Ndio.
Ndio. Na kwa ujumla wetu tumesimama kama The Latris Tanzania. Ndio. Labda mwenzangu pia anaweza akatamka jina lake.
Karibu pale.
Mi kwa majina naitwa Lydia Daniel Balele, ni moja ya mwanakikundi wa The Latris Tanzania.
Ndio. Wow. Ni jambo zuri kuwaona, maana pia nimeshaona kwenye mitandao ya kijamii tu mnapepea kule na mnapeperusha bendera kweli kweli. Ni zebu lipi mnatoka?
Sisi tunatoka katika dhehebu la Waadventista wa Sabato.
Ndio.
Ndio. Specifically kwenye kanisa la Mwanza New Life Center SDA Church.
Ndio.
Ndio.
Aliko hapa mjini hapa.
Ndio, ni kanisa jipya kabisa linapatikana hapa mjini na ibada zetu tunazifanyia katika hoteli ya Tourist hoteli. Hapo pembeni kuna ukumbi ambao tunatumia kwa ajili ya ibada.
Sawa. Mnajisikiaje kuwa hapa kuketi nasi kupitia kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu? Na imani ni mara ya kwanza kuketi nasi hapa, sivyo?
Ndio, ndio.
Mnajisikia vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Najisikia vizuri sana.
Sawa kabisa. Kwa kufungua kipindi chetu, napenda tufungue kipindi hiki kwa kupitia njia ya maombi, alafu kisha tutaingia kutazama safari yenu. Karibuni sana.
Asante.
Tuombe. Asante Baba Mwenyezi kwa kuwa pamoja nasi mpaka wakati huu. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akatuongoze mwanzo wa kipindi hiki hadi tutakapofikia tamati. Asante kwa sababu tunaamini uko hapa, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amina.
Naam, kwa yule mtazamaji kwa sasa ambaye unatutazama katika kipindi chetu hiki, pia ingia YouTube kule, andika Tumsifu Mungu ama Habari Star TV, na unaweza kupata matangazo yetu ya moja kwa moja. Ingia kule Instagram, Facebook pamoja na YouTube, na pia unaweza ukatuma ujumbe kupitia mitandao kule ya kijamii, nasi pia tutaweza kuitazama. Lakini pia hawa vijana unavyowatazama hapa ni wawili tumeketi nasi, lakini pia kuna jopo kubwa sana ambalo lipo nyuma likitutazama, nao pia tutaenda kuwasikiliza baadaye wakiweza kutupatia ladha muziki kupitia sauti tamu ambazo Mungu ameweza kuwabariki. Mmesema mnaitwa The Latris, ndivyo? Na kule mtandaoni mtu anaweza akaingia sasa hivi akawa Google na akawapata vizuri kabisa.
Ndio, ndio. Exactly.
Sawa. Wewe umesema ni mwenyekiti na yule pale amesema ni anahusika na masuala ya fedha.
Ndio.
Ni mwazini wa kikundi.
Mwazini wa kikundi, masuala ya fedha. Sawa kabisa. Nimefurahi nyie mmekuwa hapa, lakini pia tunatamani kujua The Latris. Kuna vikundi vingi sana vipo hapa Tanzania kwa zebu hili la Waadventista wa Sabato na wanafanya vizuri. Tukitazama kuna Light Bearers nao pia wanafanya vizuri. Natamani kujua nini ambacho kiliwapa chachu kubwa sana ya kukaa mkaketi chini kuchakata bongo na mkasema kwamba hili jina The Latris linafaa, baada ya huenda labda mngejiita New Life Choir. Nini ambacho kiliweza kuwajia na ni ndoto ipi ambayo mliweza kuipata maono ya mbeleni mpaka sasa kufika?
Asante. Katika maono ya jina The Latris, kwanza kwa asili yake ni neno la Kiyunani Linalomaanisha latria. Neno hilo lina maana ya ibada. Kwa Kiingereza inasemekana kuwa worship, ambayo sasa sio ibada ambazo tunazifahamu sisi, tofauti na hizo ni ibada kwa Mungu, na inakuwa imebeba maana kamili ya neno Latris. Tumeamua kulitumia hilo jina kutengeneza ufahamu wetu na uelewa wetu kwa watu wanaotusikiliza na kutengeneza uniqueness baina ya vikundi ambavyo vinatumia majina ya namna zake.
Sawa kabisa. Lakini pia nije hapo kwa muhazini, sivyo? Kwa mara ya kwanza sasa umeteuliwa kuwa muhazini Lydia, yani ulijisikia vipi na kikundi kikubwa ama vijana kukuamini? Maana vijana tuna changamoto nyingi kweli kweli, mpaka ukamwamini kijana mwenzako ni process ndefu. Hebu tuambie kwa ufupi sana.
Kwa kweli nilichukulia kwamba ni swala gumu kwangu. Kwa sababu gani? Kukaa na pesa za watu ni changamoto kubwa sana, kwa sababu maisha yetu yamezungukwa na vitu vingi. Koo ilinichukua ugumu, lakini niliomba Mungu anisaidie niweze kuzisimamia pesa za watu.
Ndio, ndio.
Lakini pia changamoto za vijana, vijana kuwaomba pesa zao sio rahisi kukupatia pesa.
Ndio.
Kwa uwezo wa Mungu wamekuwa waelewa, wamekuwa wakitoa pesa na ambazo zimetusaidia kufanikisha miradi mingi kama kushuti video na kufanya recording.
Sawa. Ni wimbo gani wa kwanza licha kuwa kwamba wewe ni kiongozi wa kwaya hiyo, lakini pia nimefuatilia kalama nyingine ambayo Mungu amekupatia ni mwalimu, sivyo? Ni mwalimu ambaye nishakuona pia ni mwalimu.
Ndiyo.
Nataka uniambie wimbo gani wa kwanza kabisa ambao mliweza kuanza nao, na wimbo huo huwa mnapenda sana hata mkikutana kikundi The Latris mnapenda sana kufanyia mazoezi kuliko nyimbo zote?
Swali zuri sana kwa sababu pia ni wimbo naupenda. Nyimbo zipo nyingi tulizoanza nazo za mwanzoni kabisa, lakini katika platform zetu nikimaanisha medias, wimbo ambao tulianza nao ni wimbo wa Sauti Ilisikika, na ni wimbo ambao pia most tukikutana huwa tunapenda kuuimba kwa sababu pia ni wimbo ambao una ujumbe kwetu direct kama waimbaji kutangaza neno la Mungu.
Ndio. Sawa. Na we kama mwalimu sivyo, natamani kujua maana walimu wengi unaweza kukuta ni mwalimu lakini pia ukisikiliza sauti yake haiendani na wale ambao wanawafundisha. Vipi kwako? Natamani nisikilize hata kidogo. Hebu unaweza kutupa ladha nikasikie.
Okay, kwa binafsi ninaimba sauti ya tatu, na kwangu inaweza ikawa ina athari yake katika sauti kwa sababu kuna namna bass ninaelekeza tu siwezi kufika huko.
Ndio.
Ninaweza kuimba kidogo kwa sauti ya tatu. Chini ya msalaba nataka simama, ndiyo mwamba safarini wa kivuli chema.
Inatosha. Naona na imani hata pia unaowafundisha wamejipanga kweli kweli. Kama mwalimu unajua kuimba lazima wanafunzi wako lazima wawe wameiva. Yeah. Sawa kabisa, umetueleza Latris jina lenu lilivyotokea na mpaka sasa kuwa hapa. Natamani pale mnaanza kikundi mlikuwa watu wangapi na hii njozi namna jinsi alianzisha nani?
Asante. Kwa haraka, kwa na takwimu za kikundi kwa miaka kadhaa iliyopita, kwa sasa tuliopo ni generation nyingine kabisa kutofautiana na wale ambao ni waanzilishi wa kikundi. Lakini waanzilishi wa kikundi na muda wa kikundi ilikuwa ni kwa mwaka 2019, ikiwa ina geographic location katika chuo cha Sauti, St. Augustine University of Tanzania. Na pale kuna wenzetu ambao walikuja na ndoto ya kuanzisha kikundi wakiwa na lengo la kuwaleta vijana pamoja katika kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Na waanzilishi wa kikundi wakiwa anahusika kaka yetu Isaac Erasto Migwata, dada yetu Deborah Nyato Christopher, tuna Benson Joktam na Naomi Msafiri. Wao walikutana na kutengeneza idea. At that time ilikuwa ni acapella group, na tulitumia kuimba nyimbo za acapella. Mpaka kuna generation tunajiunga tulikuta kuna mostly nyimbo zilikuwa ni acapella. Tumeenda hivyo kuendana na revolution ya muziki na watu kujoin sana, tuka transform na tukaimba aina ya muziki ambayo tunaimba kwa sasa.
Sawa kabisa. Na aina hii tunaweza kusema ni aina gani ya muziki? Maana kuna pop na sun pale, yeah.
Sisi tunaimba gospel music.
Mnaimba gospel music, sawa, asante sana.
Ndio.
Tuelekee sasa kwenye safari yenu, mmeanza na mpaka sasa mlipofika. Nikienda pale kwa Lydia. Lydia, nina swali nataka nikuulize. Wimbo gani ambao huwa unakupa kazi sana, ulikupa kazi sana sana ulipojiunga The Ratris kukalili na pia kuweza kuperform vizuri kwenye jukwaa?
Kiufupi, hakuna wimbo ambao uliwahi kunipatia changamoto wakati wa kujifunza. Ya naweza nikasema hivyo.
Sawa. Matoleo ya watu kuhusika katika kuwasaidia kazi yenu kupaa tangu ulipoingia kwenye kikundi hicho mpaka sasa yakoje? Je, maendeleo yanazidi kupanda ama yanashuka?
Ya mwitikio ni mkubwa tofauti na awali. Watu kwa generation ya sasa hivi tuliopo, watu wanajitahidi kutoa kwa wakati na kazi zinazidi kuendelea na tunawaahidi tutaendelea kuwaletea kazi.
Mtaendelea kuwaletea kazi. Sawa kabisa.
Ndio.
Mwalimu, natamani kujua kwa sasa waimbaji umewataja ni kwa idadi ambayo iliyopo, lakini pia ninatamani kujua kama mwalimu nini ambacho huwa kinakuchochea katika uandishi wa nyimbo zako? Maana nilitazama kuna nyimbo kama mbili hivi zimekuwa zikinibariki sana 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 zile nyimbo.
Okay, asante. Kuachana kwamba mimi ni mwalimu, tupo zaidi ya walimu watatu na mwazini akiwa ni mmoja wapo.
Walimu watatu
Na katika walimu hao binafsi, katika Ratis nina nyimbo ambazo nimeziandika lakini hazijawa presented, lakini tunafanyia kazi kwa mawazo ambayo yapo tayari. Lakini mostly idea za nyimbo hutokana na kuvuviwa, labda kwa inapotokea kuna experience ya maisha katika eneo fulani, au inakuwa mostly katika ibada.
ndio.
Na pale nakuwa nahubiri, labda kuna mhubiri pale akihubiri nakuwa na title fulani, ana analyze mafungu fulani. Wewe kama mwalimu nawe una analyze haya mafungu unayapitia na kugundua kwamba ninaweza kutengeneza wimbo kutokana na hiki nilichokipata hapa.
Sawa. Tangu mmeanza kikundi chenu mpaka sasa, mafanikio gani ambayo mnajivunia kwa kweli mkikaa chini mwaka 2025 kuelekea mwaka 2026, kwa sababu mwaka umeisha, tuko mwezi wa 11, ni yapi hayo?
Asante, tunajivunia vitu vingi. Na mojawapo kwanza ni afya njema ambayo Mungu ametujalia.
Amen, amen.
Lakini cha pili kikubwa ni kwamba tumeweza kuufikisha ujumbe ambao ni kusudio letu. Tumeweza kuufikisha ujumbe kwa namna ya social medias kwa ku-upload baadhi ya nyimbo, na zile nyimbo katika muktadha wake umeweza kuwafikia watu wengi. Tumekuwa tukipata feedback kwamba nyimbo zenu zinatubariki, na ndio lengo letu pia kwamba ziwabariki watu. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ya kwanza ambayo sisi tumeyapata.
Sawa. Nikija kwako Lydia, wimbo gani ambao unakukosha sana na utuambie pia idadi ya nyimbo ambazo mlizo nazo mpaka sasa kama mwalimu wa kikundi?
Okay, mpaka sasa idadi ya nyimbo tulizonazo ni nyingi, siwezi kuzitaja zote, lakini kwa ambazo ziko tayari kwenye mitandao ya kijamii YouTube, tuna nyimbo zisizopungua kwenye 6-7 hapo. Ya ndo tulizonazo hizo.
Ndio mlizo nazo mpaka sasa. Okay. Wimbo gani sasa ni una
Wimbo ambao unanibariki kwa mwaka huu hapa ni Enyi Wanadamu, kwa sababu unatuhimiza tuamke tumsifu Mungu ambaye ndio ametupa pumzi ambayo tunalingia kwa wakati huu hapa.
Sawa. Changamoto gani ambayo umeweza kukutana nayo tukiachana sasa na upande wa wana wa kiume, wana wa kike? Changamoto gani kubwa sana ambayo imekuwa ikiwatatiza mabinti wengi hata pia kutokushiriki kikamilifu kuingia kwenye vikundi mbalimbali kuimba?
Okay, changamoto ambayo ninaweza nikasema ya kwanza, mabinti wengi ni waoga. Hawaamini kile ambacho walichonacho. Wanaamini kwamba mimi nikajiunge kwenye kuimba, nina sauti gani? Au nikajiunge kuimba, watu watanionaje? Kwa uoga inakuwa ni sababu ambayo, lakini pia sababu nyingine ni cost. Mtu anawaza nikajiunge kwenye kikundi kuimba, je, mavazi nitatoa wapi? Yaani vitu kama hivyo vinakuwa ni changamoto sana kwa wadada. Lakini pia muda wa mazoezi maybe wazazi wanakuwa hawaruhusu kutoka mabinti zao, inakuwa pia tena ni changamoto.
Inakuwa ni changamoto. Sawa.
Ni kwenye kikundi na imani kuna yupi ambaye ni mtundu sana mwalimu?
Ambaye ni mtundu sana.
Yeah.
Ndio, yupo anaitwa Obedi.
Obedi.
Obedi ndio.
Ni msumbufu sana kwenye kikundi.
Msumbufu sana.
Yeah, ndio. Sawa. Kanisa kwa sasa ukitazama makanisa mengi na viongozi wengi huwa wakikaa, ukitazama ukiona vijana wanasema kwa kweli vijana wengi wanaonekana kama ni wahuni makanisani na lakini pia hata nje. Vipi nyie kanisa linawashika mkono kwa kiasi gani?
Kwanza kabisa niipatie pongezi kanisa letu. Of course inaweza ikawa ni tofauti na makanisa mengine, japo si ya base kwa namna hiyo, ila uongozi na kanisa kwa ujumla umekuwa ni chachu katika kutusapoti. Zaidi ni nakumbuka mpaka tunakuja hapa asubuhi, wao simu zinaita tu watu wa kanisani, jamani mbarikiwe, mbarikiwe, tunaomba mtuwakilishe vyema. Kwa hiyo ni mbaraka mkubwa sana katika maombi, ndio kitu cha msingi zaidi. Wamekuwa wakituombea, wakiongozwa na jopo la wazee. Nakumbuka pale kuna mtu anaitwa Saruto ya Elda Buhemba na Elda Buyamba na Shehemba.
Ndio.
Tunafurahi sana kwa mibaraka yao, lakini pia kwa ujumla uongozi mzima wa kanisa la Mwanza New Life umekuwa ni support kubwa sana kwetu kwa kuturuhusu kama vijana tutumie platform ya kanisa kuexpose vipaji vyetu na kuonyesha kwamba tuna uthubutu wa kumtumikia Mungu kupitia sauti zetu na vipaji vingine ambavyo tumebarikiwa navyo.
Sawa, tangu mmeanza mpaka sasa mafanikio mlionayo, je, ni haya ambayo mliokuwa mnayategemea ama kuna sehemu mmeteleza mnatamani msimame tena?
Yeah, mafanikio bado hatujayataka yale ambayo tunayatamani tuwe nayo, kwa sababu tunatamani siku moja Tanzania nzima itufahamu kwamba Zelatis ni waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka kanisa la Adventista wa Sabato. Lakini sio hapo tu, tunatamani kuja kutoa kazi nyingi zaidi ambazo zitawabariki watu. Lakini pia tunatamani kuwa na mafanikio ya sisi vijana kama wanakikundi wa Zelatis kujiinua kinini kiuchumi, kwa maana ya kuwa tuwe na miradi yetu binafsi ambayo itatuingizia pesa.
Mpaka sasa hamna miradi ambayo ina push kidogo?
Tuna idea lakini bado hatujaziweka kwenye action.
Mna idea. Iko mezani imeandikwa, jamani Frenki utaisimamia sivyo?
Yeah.
Kama mwenyekiti itaendelea vizuri.
Ndio tutaendeleza vizuri zaidi.
Naam, asante sana. Je, mitandao ya kijamii imewafaidisha vipi sasa mpaka sasa? Maana YouTube kule wanalipwa na natamani kujua nyie kikundi kama The Latrist mnafanya huduma hii kama kazi ya utume ama ni vijana pia mnatamani pia mjipatie kipato? Hebu tuelezeni hapo, maana tumetazama waimbaji wengi wanafanya kazi wanafanya uimbaji ili kujipatia umaarufu, lakini akikosa umaarufu tayari anakimbia. Je, nyie kwenu vipi? Mnatafuta umaarufu ama mnafanya kazi ya utume ama ndio hivyo mnajikongoja sasa, siku ikitokea mambo hayajakaa vizuri mnashuka down?
Kwa upande wetu, kwanza kabisa sisi tunafanya kazi ya utume, lakini katika kazi ya utume hiyo hiyo tumeiweka kama mradi wetu ambao ni wapi?
Ndio.
Ni YouTube.
Ndio.
Kwa tunatamani siku moja tukiwa na viewers wengi, tukiwa na followers wengi, tutaweza kulipwa kupitia hizo pesa, tutaweza kujikimu kimaisha yetu na pia kwa kanisa. Kwa tumefanya kazi, tumeitem kama ni kazi ya utume, lakini pia ndani ya kazi ya utume tumeweka kama ni mradi wa nini? Wa kutuinua baadaye.
Wa kuwainua baadaye.
Yes.
Mpaka sasa kuna watazamaji wengi sana ambao wanawatazama na ngoja nitazame hapa, huenda labda kuna jumbe zozote ambazo tumezipata. Huyu anasema kwamba naomba watuimbie kidogo jamani, mimi ni anaitwa Ade huyu, lakini si mwingine anasema kwamba anaitwa Philip Magoti, mwalimu Victoria Singers, ninawapongeza hao ndugu zangu, waende wazidi kusonga mbele.
Amina.
Anasema kwamba huyu anaitwa Dani Devian, mbarikiwe. Leo nimefurahi sana kuona wasabato wenzangu hapo. Mungu akubariki sana. Kwa jina naitwa Saidi Boda, habari ya asubuhi hapo Star TV.
Amina.
Mungu akubariki sana. Na anaitwa Anderson Edison nikiwa pande za Bukoba, tuko pamoja sana. Mungu awabariki sana. Tangu tumeanza hapa, mimi mwenyewe natamani wasikia kwa kweli mkiimba. Wimbo gani ambao uliweza kuwatambulisha sasa na mkajulikana, watu wengi wakawajua hawa ni Light Risk kweli wanafanya vizuri? Ni wimbo upi huo?
Tunaweza tukaanza na nyimbo tofauti tofauti, ya tunapendekeza tu ndio Amkeni Sasa.
Ndio. Mmoja wapo. Amkeni Sasa.
Ndio.
Lakini pia nimeona mna jopo kubwa sana pale. Na ningetamani lile jopo tuwe nalo hapa pia.
Ndio.
Yeah, nimeona pale kuna jopo kubwa sana pale.
Lakini pia katika nyimbo hizo ambazo mmeweza kuzitaja na mmetaja hadi idadi ya nyimbo, nini ambacho mnakihitaji sasa kutoka kwa watazamaji wenu ambao wanawatazama kwa sasa na vikundi vingine ambavyo vinawatazama mkifanya vizuri na mkiendelea kupaa zaidi?
Okay, kwa tunachokihitaji kutoka kwa watazamaji kwa sasa zaidi ni maombi.
Ndio.
Maombi na ushirikiano, kwa sababu tumechagua kuifanya hii kazi kama vijana tunapitia wakati mgumu sana. Wao wakishirikiana nasi kwa kutupokea kwanza, kwamba watukubali kama vijana ambao tumekubali kumtumikia Mungu katika muziki wa ibada. Hiyo itakuwa ni support tosha. Ni kitu ambacho tunakihitaji sisi kama The Ratris. Lakini kutoka kwetu kwenda kwa vikundi vingine ni kwamba tufanye muziki wa ibada. Tumtumikie Mungu katika ibada na tumaanishe tunachokimaanisha. So tunakuwa tuko interested sana na issue kama hizo za kwenye digital monetization, lakini ninawasa wana vikundi wenzangu, hii inaweza isiwe direct kwa vikundi vya Kisabato au vikundi vingine pia. Tufanye muziki wa Injili, tutenganishe muziki wa Injili na biashara pia.
Na biashara ya maana tumeona wengine pia licha ya kufanya mziki wa injili na kufanya biashara, lakini pia baadhi ya vikundi na baadhi ya waimbaji binafsi wamekuwa wakiingia katika mziki wa kidunia, sivyo?
Ndio.
Sawa, nini ambacho sasa Lydia umekuwa ni moja kati ya waimbaji na nimekutazama kwenye vikundi vingi tu, sio The Righteous, unaimba vizuri hata kule Light Bearers bila kukosea, nimekutazama na kupitia mitandao ya kijamii ukifanya challenge nyingi sana na una watu wengi ambao wanakufuatilia. Unadhani ni kipi ambacho kinafelisha vikundi vingi hapa Tanzania kupitia dhehebu la Waadventista wa Sabato?
Okay. Vitu ambavyo ninaweza nikasema vinakuwa ni changamoto kwa vikundi vingi. Cha kwanza ni kutokuwa na maombi. Unakuta kikundi wanakutana wanaimba, hawasali, hawana muda wa kusoma neno la Mungu, wenyewe ni kufika tu na kuimba na kuendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo maombi yanakuwa ni changamoto, wanapungukiwa nini? Maombi.
Maombi.
Lakini pia waimbaji wengi wanakuwaga na kiburi, akishajiona yeye anaweza, anakuwa na kiburi sana. Hiyo tena inakuwa ni changamoto nyingine ambayo inampata mwalimu anapokuwa akifanya nini? Akifundisha. Lakini pia changamoto nyingine ni uchelewaji wa mazoezi. Uchelewaji wa mazoezi unaharibu kabisa ratiba nzima ya siku ya kikundi.
Ndio.
Kwa hizo ni changamoto ambazo ni chache tu ambazo na.
Sawa, huyu simu ngoja nipitie na ujumbe hapa licha kutaja changamoto hizo na unataka zitatuliwe, lakini swali la mwisho litakuwa je, mnatamani wajitokeze watu waweze kuwashika mkono, muweze baada ya kujikongoja msimame imara sasa kufika kule ambako mnahitaji. Huyu simu mwingine anasema kwamba naitwa Saluto na wafuatilia kutoka hapa Bwiru Mwanza. Tunabarikiwa sana na kikundi hiki The Righteous Tanzania. Mungu awabariki sana. Nina mbaraka mkubwa sana kwenye huduma ya kumtukuza na kumtukuza Mungu. Tunawaombea mbarikiwe na mfanye vizuri zaidi kwenye utume huo kwa njia ya nyimbo. Huyo anasema kwamba za Jumapili hapo studio, majina yangu ni Esther, napatikana Dar es Salaam, naomba wimbo wa ushuhuda kutoka huyo, anaomba wimbo.
Amina.
Lakini pia huyo anasema kwamba anaitwa Alon, nawapongeza sana vijana wenzangu, Mungu awabariki. Na watazama nikiwa Kigoma mjini. Huyu ni kutoka kule Kigoma, anaitwa Machibya Kadawi, natokea Luhombo Dida, nawapata sana hapo mjengoni aisee.
Amina.
Kwa kweli wachungaji wanatoa mafundisho mazuri, lakini pia The Righteous, Mungu awabariki sana. Wanasema Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Kalilo Masaka, namkubali sana Lydia ambaye anafanya kazi vizuri sana.
Amina.
Hongera sana, Mungu awabariki. Naitwa Nuru, anaitwa Nyato huyu wa Bagamoyo. Lakini huyu si mwingine anasema kwamba anaitwa Ruegasila, anatokea Kwimba, napata vizuri sana pia nawapongeza. Nasema kwamba anaitwa David kutoka Dar es Salaam. Watumishi wa Bwana mmependeza sana. Nilikuwa nauliza kwa mtu ambaye anahitaji kujiunga katika kikundi hicho anafanyeje? Kuna mtu ambaye anauliza anatamani kujiunga kwenye kikundi anafanya nini sasa, na huku pia mkijongea kundi kubwa majopo mliokuja nalo ili pia tuweze kutazama mbwembwe na mlizo nazo katika mkiwa mmesimama pale stejini. Karibuni sana na huku kutujibu hilo swali, mtu akihitaji kujiunga sasa kwenye kikundi chenu.
Okay.
Sawa, mtu akihitaji kujiunga kwenye kikundi chetu, cha kwanza kabisa awe ni Mwadventista Msabato ambaye ana ushirika.
Ndio. Ndio.
Lakini pia akitaka kujiunga awe ni mtu yule ambaye ana uwezo wa kuimba. Nahisi hivyo vigezo mimi naweza, labda kama anaweza kuongezea hapa mwenyekiti vigezo
Na yeah.
Ndio, kwa hapo hapo tu amesema awe na ushirika, lakini pia hata kama hauna ushirika, kwa maana kwamba umebatizwa katika dhehebu hili, sisi tunakukaribisha sana ujiunge nasi.
vingine.
Ndio.
Lakini walio katika mkoa wa Mwanza tunawapa kipaumbele kikubwa sana. As long as upo mkoa wa Mwanza una uwezo wa kuimba. Sasa tukisema uwezo wa kuimba ni uwezo wowote ule wa kuimba. Tuko kuna walimu pale wanayofanya kazi ya coaching kutengeneza sauti zaidi, ila wewe ukijitambua kwamba nina uwezo wa kuimba, tunakukaribisha sana uweze kuungana na sisi tulitangaze neno la Bwana kama vijana tukiwa bado tuna nguvu.
Ndio.
Amen.
Sawa. Na tuambieni sasa wimbo upi ambao mnaenda kutuburudisha leo kwa watazamaji wenu na wapenzi ambao wanawafuatilia sana kule YouTube.
Tutaimba nina kuabudu.
Ninakuabudu. Na asante sana.
Ndio.
Yupi ambaye ndo atakuwa mwanzilishi sasa hapa tusikilize ambaye atatupa chorus?
Tupatie chorus. Nadhani mwalimu mtu atupe chorus mwenyewe.
Tupatie mwenyewe. Na karibu sana.
Ndio.
Kwa
Unaweza tukaanza mwanzo kiitikio pale.
Kiitikio ki maana.
Ninakuabudu, ninakuabudu. Tuimbe go.
Ninakuabudu Mungu mtukufu, mwenye baraka zote. Moyo wangu shangilia, nafsi yangu naimbe, nchi yote naijue, ndiwe mtawala. Tazama angani, ndege waimba na kumshangilia Bwana. Moyo wangu shangilia, nafsi yangu naimbe, nchi yote naijue, ndiwe mtawala. Moyo wangu shangilia, nafsi yangu naimbe, nchi yote naijue, ndiwe mtawala.
Na asante sana. Mungu ndiye mtawala nafsi yangu. Nilitamani pia na mimi nishiriki, lakini huenda mwalimu hakusikia sauti yangu, huenda atajifunza zaidi. Na mimi nijie pia nijiunge. Na hawa ndio jopo kubwa, ama kuna wengine pia ambao hawajaweza kufika, sivyo?
Ndio, takriban tuko kwa namba tunakaribia 30, ila located nje nje ya mikoa.
Ndio. Ndio.
Kwa tunakuwepo Mwanza, tunakuwa kwa wawakilishi huu.
Sawa kabisa. Tukimalizia na ujumbe wa mwisho, unasema kwamba hawa ni TUCASA Mwanza, Sauti Mwanza. Anasema kwamba tunaombea mafanikio na utumishi mwema katika kazi ya Bwana.
Amina.
Hao naona anasema kwamba naitwa Patrick Oscar tokea Singida. Mungu awabariki sana, watimize mahitaji ya mioyo yao. Na huyu anasema kwamba habari hapo studio, naitwa Peter Kitula natokea Pwani Bagamoyo, na wafuatilia vizuri maana namtukuza vyema katika ama nini.
Amen.
Sasa kule watazamaji wanawatazama kule YouTube, labda tutarajie kingine kipya kwa mwaka huu.
Ndio, tutarajie chochote kile kufikia mpaka mwishoni mwa Desemba.
Ndio. Ndio.
Tuna kazi ambayo tunatarajia tuiachie, ambayo itakuwa pia ni mbaraka mkubwa kwa kufunga mwaka huu. Kwa hiyo watazamaji na wanaotufuatilia na wapenzi wa nyimbo za Injili, tunawaasa wakae mkao wa kula kutusubiria na kazi mpya katika mwezi huu wa Disemba.
Na Mungu awabariki sana Lydia, hongera sana. Naona watu wengi wanakupongeza sana, wanakuona kwingi sana kule.
Amina.
Ndio, ndio.
Amina.
Yeah, kuna mmoja anasema kwamba sema ni binti ambaye amedumu sana kwa muda mrefu, na ni kweli ama?
Ndio, ndio, ndio.
Naam, asante sana. Asante sana Frank, lakini pia asante sana Lydia kwa namna jinsi ambavyo lakini pia bila kusahau jopo zima hapa nimesikia kuna besi, lakini pia kuna sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mungu awabariki sana kwa namna jinsi ambavyo mnafanya kazi ya Bwana na mzidi kusonga mbele. Lakini pia tunawashukuru sana kipindi cha Amka Tumsifu Mungu kwa kuweza kutupa nafasi ya pekee, na imani hapa ni nyumbani, na mtaendelea pia kufanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii na watu wataendelea kuwafuatilia kwa ukaribu sana sana sana.
Amen.
Labda una neno la mwisho kwa kusema?
Amen. Nina maneno mawili. La kwanza, vijana tubadili mitazamo katika kumtumikia Mungu.
Ndio. Ndio.
Maana wengi tumeamini kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji au namna nyingine ya kumtumikia Mungu ni ushamba. Mimi nakanusha hicho kitu. Huo ni ushamba, huo mtazamo wako ndio ushamba. Huo ni mtazamo tubadili vijana. Kumtumikia Mungu kuna faida kubwa sana. Nina furaha kubwa sana kwa kumtumikia Mungu na mambo mengine.
Naam, asante sana, una furaha sana kwa kumtumikia Mungu, na Mungu awabariki sana muweze kufika mbali.
Yeah.
Hongereni bwana. Na asante sana kwa yule mtazamaji ambaye ulikuwa nasi kwa kutufuatilia tangu tulipoanza kipindi hiki hadi kufikia tamati, kuanzia saa 12 asubuhi hadi kufika sasa saa 3 kamili asubuhi kupitia kipindi chako bora cha Amka Tumsifu Mungu.
Amina.
Ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja, lakini pia bila kusahau jopo zima ambalo limehakikisha matangazo haya yanaruka kwa uzuri kabisa. Mungu aweze kuwabariki na kutakia Jumapili njema, lakini pia usikose katika vipindi vingine ambavyo vitafuata. Ingia YouTube pale, andika The Latrice, utawaona na utatazama nyimbo zao na uweze kubarikiwa. Natamani tuweze kufunga kipindi hiki kwa njia ya maombi, lakini pia tutahitimisha kwa wimbo chorus, kwa wimbo wote ambao mtauchagua chorus tu, alafu tutakuwa tumemaliza.
Sawa.
Karibu sana, tufungie kwa njia ya maombi.
Basi tuombe. Mtakatifu Baba na Mungu wetu, tunashukuru kwa siku hii njema. Wewe umekubali sisi kwa kibali hicho tufikishe ujumbe huu. Tunashukuru pia. Sasa kwa wakati huu tunaporuhusu mambo mengine yaendelee, tunaomba Roho wako akatuongoze katika mapenzi yako Kristo Yesu. Amina.
Amen.
Amina.
Tupe ka chorus pia tunamaliza pale huo wimbo kwa haraka haraka, maana
Maana hakuna mwenye tuimbe go.
Maana hakuna mwenye mamlaka
Isipokuwa yeye Mungu pekee.
hakuna mbinguni wala duniani.
Ni yeye pekee mfalme wetu.
Naam, asante sana. Mungu awabariki sana. Nikutakie Jumapili njema kwako mtazamaji, na uendelee kubarikiwa na kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Usikose Jumapili nyingine, barikiwa na vipindi vingine. Bye bye.